Wafanyabiashara katika eneo la Grogan, kaunti ya Machakos, wanakadiria hasara mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza maduka zaidi ya 500 jana usiku. Bidhaa nyingi zilizoteketea zilikuwa za jua kali. Waathiriwa wanalaumu kaunti ya Machakos kwa kuchelewesha magari ya zimamoto kwani hakuna walichoweza kukiokoa.
Lawama, kila mtu anajua ya kwamba serikali ambayo inapata bilioni 13 kila mwaka haina maji, haina mafuta, hawana vifaa ya kisasa. Machakos is not a village. Machakos is not a village to have one standby fire brigade. Si kijiji, inafaa tuwe na gari za kutosha na mafuta na haya.
Na hofu ambayo naona kwa sasa ni kwamba moto umeanza kutoka Grogan kuanza kuchoma nyumba za watu. Sasa hivi tunapoongea hili jumba liko nyuma yetu limeshika moto. Kwa hivyo tunauliza na tunaomba kama Machakos na viongozi wawe viongozi hata wakati wa janga kama hizi.
Kitu tumeona ya maajabu leo ni moto umewaka hapa Grogan, moto mingi sana, na hakuna mazima moto na hakuna nini. Watu wa Machakos, ile hasara imeenda hapa hainjonekana.
Sasa swali langu nauliza Machakos County Government, kazi yenu ni gani? Kwa sababu juu hiyo gari ya kuzima moto venye imekuja na maji kidogo within 20 minutes.
Watu wa Machakos wameumia ya kutosha, kwa sababu hii moto mahali imeanzia na hata wa sasa hakuna watu wa kurescue the people of Machakos. All the entire Machakos people are desperate, they are all on streets kwa sababu nobody can rescue them.
Na tuseme kwamba watu wa Machakos wana huzuni sana because of poor leadership. Hii yote ni uongozi mbaya, because hatuwezi kuwa na magari ambayo hayawezi kuzima moto.